Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Julai 30 mwaka huu anatarajiwa kuongoza mashindano ya mbio yaliyopewa jina la Korosho Marathon kwa lengo la kuhamasisha na kuwawezesha wakulima wa korosho katika mkoa ya Kusini kufanya kilimo chenye tija. Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Korosho Adiel Mbugu akitambulisha uwepo wa mbio hizo mbele ya waandishi wa habari amesema katika mbio zitazofanyika mkoani Mtwara zitatumika kuhamasisha na kuwawezesha wakulima wadogo wa korosho waweze kukuza na kuboresha bidhaa zitokanazo na zao hilo.
Kuanza kwa sababu Korosho Marathon ni mtoto wa Bodi ya Korosho Tanzania. Kwa hiyo ni vyema nadhani tungeanza kwanza kufahamu Bodi ya Korosho Tanzania ni kitu gani. Bodi ya Korosho Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 18 ya mwaka 2009, na kikubwa Bodi ya Korosho ina majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza ni kuisimamia tasnia ya korosho Tanzania. Lakini jukumu la pili ni kuwezesha uwezeshaji katika mnyororo mzima wa thamani wa tasnia ya korosho, lakini jambo la tatu ni kuhamasisha. Sasa kimsingi leo hapa tuko kwenye hili jambo letu la tatu la kuhamasisha. Na kimsingi kuhamasisha, tunajaribu kuhamasisha mahususi kuona namna gani Tanzania ama Watanzania wanapata ufahamu juu ya bidhaa ambazo zinatokana na zao letu la korosho.
Kwa upande wake, mratibu wa Korosho Marathon Kajiru Kajiru amesema katika mbio hizo wanatarajia kupata mashine za kubangua korosho zitazowasaidia wakulima wadogo kutambulisha bidhaa zinazozalishwa na zao la korosho ambazo watu hawazifahamu ikiwemo maziwa, juisi na mvinyu pamoja na kuonyesha fursa zinazotokana na kilimo cha zao la korosho.
Alivyokuwa ameongea mwanzo mkurugenzi mkuu, sisi kama tasnia ya Bodi ya Korosho tuna jukumu la kuhakikisha kwamba Korosho Marathon inawafikia watu wengi. Lakini pia unaweza kujiuliza kwa nini tumeamua kuandaa Korosho Marathon? Kwa nini tusingeandaa kitu kingine? Why marathon? Sisi kazi yetu moja ni kusimamia tasnia ya korosho kwa ujumla, lakini tukaona marathon ndio kitu ambacho kinaweza kukutanisha watu wengi. Watu wengi imekuwa kama ni style, watu wengi wanatumia marathon kwa ajili ya kufikisha malengo ya kitu kingine. Wengi wanafanya marathon kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya wagonjwa, kuwasaidia mama wajawazito. Lakini sisi tumeanzisha Korosho Marathon kwa ajili ya vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kununua mashine kwa wabanguaji wadogo wadogo. Kwa sababu unaweza kuona hizi korosho nyingi ambazo zinauzwa mitaani zinauzwa 5,000, 10,000, nyingi zinatokana na wale wabanguaji wadogo wadogo. Sasa wale wabanguaji wadogo wadogo wanafanya kazi kubwa ya zile korosho, lakini mazingira wanaofanyia kazi sio mazuri. Lakini hawana pia zile mashine kwa ajili ya kubangulia korosho, hawana zile packaging material. Kwa hiyo tukaona tutumie fursa ya Korosho Marathon kwa ajili ya kutumia asilimia 45 ya fedha zote ambazo zitapatikana kutokana na viingilio vya watu vitakavyotolewa, asilimia 45 itaenda kuwasaidia wale wabanguaji wadogo wadogo kwa ajili ya kupata mashine za kubangulia korosho, lakini pia kwa ajili ya kupata zile packaging materials kwa ajili ya kuwekea korosho. Kama unaweza kuona zile korosho zinawekwa kwenye zile packaging material. Kwa wale wabanguaji wadogo ni moja kati ya vitu ambavyo hawapati, hawana mashine, wanabangua kwa mkono, kwa sababu kwa hali ya kawaida zile korosho inabidi zibanguliwe kwa mashine maalum ambazo zimewekwa. Kwa wale wabanguaji wadogo wanashindwa kuendelea kwa sababu hawana zile mashine za kubangulia korosho, lakini pia hawana zile packaging material. Kwa hiyo tumeamua kutumia fursa ya Korosho Marathon kwa ajili ya kuchangisha fedha kama nilivyosema pale awali, lakini asilimia 45 ya yale makusanyo yote ambayo yatapatikana na viingilio vya watu wanavyotoa kwenye Korosho Marathon, asilimia 45 itaenda kusaidia wabanguaji wadogo katika wilaya za Tandahimba na Newala na Kitangali kwa ajili ya kuweza kununua mashine, kwa sababu tunaamini hawa wabanguaji wadogo wakiweza kuzalisha korosho nyingi, wakiweza kuuza sana, hata uchumi wa wabanguaji wenyewe wakulima wa korosho utaongezeka, lakini pia hali ya uchumi kwa mmoja mmoja kwa wale wabanguaji itaongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya dhumuni kubwa la kuanzisha Korosho Marathon.
Mratibu na mhamasishaji wa mbio hizo Mohamed Kemkeni amesema mkoa wa Mtwara ni mkoa mkubwa wa uzalishaji wa korosho. Wamejipanga vizuri jinsi ya kuwapokea watu mbalimbali kutoka sehemu zote za Tanzania na kuwataka watu wajitokeze kwa wingi siku hiyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutoa zaidi ya bilioni 90 kwa ajili ya wakulima wa zao la korosho, zikiwa zinalenga kuongeza tija ya uzalishaji kwa mwaka wa 2022 2023, ambapo wametoa kwa ajili ya viuatilifu, lakini kuongeza uzalishaji wa zao hili kufikia tani 400,000 kwa mwaka 2022 2023. Sasa hiyo tija inaenda kutupeleka kwenye hii Korosho Marathon katika kuwahamasisha wakulima, lakini pia wadau mbalimbali ambao wanatambua mchango wa zao la korosho nchini Tanzania. Na mkoa wetu wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa kati ya mikoa mitano mikubwa inayofanya uzalishaji mkubwa sana wa zao la korosho. Tunapozungumzia Mtwara, tunapozungumzia Lindi, tunapozungumzia Ruvuma, tunapozungumzia Tanga, tunapozungumzia Pwani, lakini pia zao hili la korosho zaidi ya mikoa 17 nchini Tanzania imekuwa ikizalisha na ikihamasisha wakulima mbalimbali waweze kulima zao hili kwa sababu ni miongoni mwa zao linaloingizia taifa letu pato kubwa sana la taifa.
Usajili wa mbio hizo za Korosho Marathon utafanyika kwa njia ya mtandao. Zitajumuisha mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 na zitaanza na kumalizikia Nanganda. Na Mariam Ramadhani, Mlimani TV, elimu kwanza.